Cha kumshauri kwanza Nyago amtwange tu mimba ndio utajua kama yeye ni mwanamke kamili. Malkia nani sasa?
Si Dogo Zuu.
Yaani mimi ukiniambia masuala hivyo ni kama unanichefua brother. Yaani uko na Lilian Queen Peace of Film 90 masuala ya Dogo Zuu yanatokea wapi? Yaani kwanza Dogo Zuu ndo nani?
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yes, karibu tena kwenye Nifuate na Matukio, kipindi ambacho kinapatikana hapa hapa Sadi TV. Kama ndo round ya kwanza kutembelea kwa platform yetu, subscribe, share na comment, utakometisha sana bana. E bana, siku ya leo nimeona sio vibaya nikaja kumtembelea sister hapa ambaye ni mwanasanaa ambaye alikuwa anafanya vizuri hapa nyumbani kwetu. Upande wa udensa, yes, alikuwa ni densa ambaye alikuwa anafanya kazi vizuri hapa nyumbani kwetu. Na bahati nzuri nimekuja kukutana na Mr. Grace ambaye alikuwa ni CEO wake kwenye group lake, ambaye alikuja ameamua kuja kumtembelea leo na kumjulia hali ikoje, je, ni mzima wa afya? Na sisi tukaona sio vibaya tuache Grace aje peke yake, tukaamua kumpa company tuje pamoja tumjulie dada yetu. Yes, hali siku ya leo anaendeleaje? Kwa sababu from now amekuwa ni mama kijacho cause hivi karibuni tunatarajia kula wali nyingi sana ya kutosha yeye. Ngoja nitabonga naye tujue mengi na machache. Pia bila kusahau kwa mitambo ya kamera niko na director ambaye ni Maston OG au unaweza kumuita Mr. Professor akishirikiana na Mrumi wa Kaskazini. Pia niko na Mr. Sikiza Bonga ambaye ni Chocho Brown aka wa Kishua. Nende moja kwa moja nisikuchoshe. Inakuwaje?
Fresh baba.
Uko sawa?
Barida.
Hongera sana.
Thank you.
Haya bana, Lilian Queen anakuambia kwamba sasa hivi ni mke wa mtu na unajua mke wa mtu sumu na apewe heshima yake. Si amefanya ni kitu cha maana sana, tofauti na kina dada wengi ambao ni wanasanaa hapa nyumbani kwetu. Yes, wengi wanasanaa ambao wako hapa wanakuwa wakijengea maisha ya udangaji sana. Lilian Queen akaona hapana, yeye ni mtu ambaye ana akili timamu, mtu ambaye anajielewa, akaamua kusimamia kwenye msimamo wake kusema nitakuwa ni mke wa mume mmoja ambaye ni Mr. Badi. Anapatikana V ya kwanza ndo nyumbani kwake ambapo ameolewa. Lakini nitoe shukrani za dhati kwa CEO wake. Yes, labda dada Lilian Queen ungetaka kuwashauria kitu gani akina dada ambao wapo kwenye sanaa lakini inakuwa ni vigumu sana kufanya maamuzi kama ambayo umewafanya siku ya leo?
Ya, mimi cha kuwashauri kwanza niseme tu asanteni sana kwa kuja kunitembelea, maana bila kuwashauri kazi haiendi.
Yes. Yeah. Yes.
Kulingana na maisha kambini sasa hivi, ukikaa bila kuolewa, yani unakuwa na ingine heshima ya ajabu ajabu kama hivi unajiingiza kwenye sanaa, afu ukawa na ndoto, yani unakaa tu wazi masuala ya ndoa wala nini, inakuwa haikuletee heshima nyumbani.
Okay. Wow.
Mwisho wa siku ndio unajikuta unapigwa mimba, mara unalala na wanaume wengi wengi kwa sababu hujaamua maamuzi sahihi ya kukubali kukaa na mwanaume mmoja.
Okay. Yes. Wow.
Kwa hiyo cha kufanya, mimi sitosema mengi. Wajitulize, wajifikirie jinsi gani ya kuingia kwenye ndoa, na mwisho siku akiingia kwenye ndoa waje wajionee.
Okay.
Ndio kama hivyo.
Ila tungetaka tuambie kitu kimoja, kwenye ndoa kweli kuna raha?
Mimi niseme tu kuna raha kuna uchungu. Ukitaka uyajue mengi, njoo ujionee.
Okay.
Kama kawa.
Yes, pia vile vile ningetaka tu ushauri kwa wadada wale wenye majina hapa kwetu. Tukiangalia tuanze na Dogo Zuu, pia tofauti na Dogo Zuu, yupo na nile, yupo mdada ambaye ni Uba. Yes. Labda unao ungetaka kuwashauri kitu gani siku ya leo? Anza na Dogo Zuu.
Ya, mimi niseme tu kwa Dogo Zuu, cha kumshauri. Cha kumshauri kwanza Nyago amtwange tu mimba ndio utajua kama yeye ni mwanamke kamili.
Azie.
Kama kawa.
Walai.
Barida.
Kwa Dogo Zuu tujakuwa na uhakika kwamba ni mzima au vipi?
Yani hapo sasa ndio bado tunaangalia, je, uko vizuri au ndo kama hivyo kitu kishafungwa.
Ujumbe basi kwa Nyago Mani.
Nimwambie tu Nyago afanye yake. Sema tu Nyago hawezi akakubali mashauri yangu, maana Nyago si unajua ni mtu wa kuongea sana nini, atakaye kusikia mashauri ya watu.
Okay.
Kwa hiyo Nyago mimi hata nimwambie nini, hawezi akaelewa.
Okay.
Ila tu naamini Nyago mimi hata pale akimpiga Dogo Zuu mimba, lazima atamwambia atoe, maana wana sanaa wengi.
Na sio mbaya.
Wewe imagine Zuchu ana mtoto. Zuchu Tandale.
Wapi? Yes.
Hamna, hana mtoto. Kwa wana sanaa wengi inabidi wanapenda kuishi maisha ya kuiga fulani.
Lakini ukimwangalia Nyago ana watoto, Dogo Zuu ana mtoto.
Inategemeana, hapa tuongelee kuhusu swala ya Nyago. Nyago si unajua ana mtoto kweli na yupo sahihi, maana ashaonesha kuwa ana kizazi, vile vile ana uwezo wa kufanya kitu chochote.
Okay. Yeah.
Ila tuende kwanza kwenye mambo ya Dogo Zuu. Dogo Zuu ndo kama hivyo unavyoona. Hapo alipo hajaingia kwenye ndoa. Kwa kuna uwezekano akaja akaolewa na Nyago kweli fresh barida, ila tuna uhakika kweli uko sahihi kama mzigo umekaa vipi.
Ndo inakuwa ndo hivyo sasa, ina issue inakuwa ina uhakika hapo.
Ndo kama kawa barida.
Asio. Nambari ya kwanza kidogo kwa simu hapo afu turudi kubonga na wewe. Inakuwaje mzee baba?
Fresh.
Hongera sana kwa kuja kumtembelea mwanako wa faida sana.
Oh, viral.
Okay. Grade ni mtu fulani ambaye siku hizi anakuwa ni mtu wa mawazo mawazo hivi haeleweki. Sijui ni baada ya Lilian kuolewa kuacha pengo kubwa kwenye kundi pale, na unafikiria ni nani ambaye atakuja kuliziba?
Okay, ni vigumu sana kumpata mtu kama yeye. Kwa alikuwa mtu wa pekee sana. Alikuwa anajituma sana. Kwa alikuwa mwepesi sana. Ya haitokaa itokee tena kumpata mtu kama yeye. Kwa sababu unajua mwanamke, ukiwa na mwanamke kwenye kundi, kwa anavutia sana, ni kivutio. Kwa kama gisi ametuacha hivyo, ameingia kwenye masuala ya ndoa, kwanza tumshukuru sana, tumpe maua yake. Pia lazima tumsapoti, lazima tuoneshe upendo wetu kwake. Kwa hiyo kuna siku ambayo tutaita media zote ili kumtolea zawadi, kwa watu wajue tumefanyeje sisi kama Afro Dancer Camp, Grass Dancer kama Grass Dancer. Kwa hiyo ni vizuri sana sema tu kumpata mtu kama yeye, yani ni vigumu sana hapa kambini. Kwa hiyo nahisi nina pengo kubwa ya, ila sijapenda tu.
Labda unahisi baada ya Lilian Queen kutoweka kwenye kundi la Afro Dancers Camp, Frina hata una uhakika wa Frina kuziba pengo lake?
Uhakika upo, ila ni itachukua muda sana, itateki muda na itachukua gharama.
Labda kwa wanawake ambao umebahatika kufanya nao kazi hapo kwenye maisha ya nyuma hapo kabla yeye kutoweka, kabla yeye hajatoka kwenye kundi na kuja kwenye maisha ya ndoa, wanawake ambao umewahi kufanya nao kazi huko ni wanawake wangapi, na uliona ni mwanamke gani ambaye alikuwa na uwezo sana wa kukariri dance kwa haraka?
Ya alikuwepo Dogo Zuu, alikuwepo Uba, hakukawia sana, alikuwepo Rebo, alikuwepo Rina, ni wengi, wengine siwafahamu. Kwa hiyo ambao nilifanya nao kazi ya uhakika sana alikuwa Dogo Zuu. Ya ndo alikuwa wa kwanza kutambulika kutoka kwa Afro Dancers Camp mikononi mwangu mimi kama CEO wa kundi. Ya pia Lilian Queen akaja, lakini alijituma sana kwa wazidi yote. Kwa mpaka sasa hivi tulimthamini sana na kumuona kama ndugu. Tuliishi kifamilia. Ya
Labda baada ya Dogo Zuu kujipata sasa, je, anakumbuka Afro Dancers au anakumbuka alipotoka?
Dogo Zuu ni mpumbavu sana. Ya amejisahau, na so kujisahau ni ujinga. Tena amekaririshwa masuala fulani na Nyago. Kwa mtu akienda sehemu ya mtu ambaye asiyopenda maendeleo na asiyopenda kusapoti watu, kwa anakaririshwa hali ya ubaguzi, hali ya kujihisi yeye ndo bingwa, sijui ana hela, sijui ndo amefika mwisho wa mziki kabisa hapa duniani. Anashindwa kuelewa kama nilitoka wapi, naweza nikamshukuru mtu fulani alichangiza kunitoa mpaka media hapa kambini zimfahamu Dogo Zuu. Ilikuwa mimi Grace Dancer. Kwa video za kwanza alianza kuonekana kwenye miziki ya wasanii, nikienda na yeye tunafanya promotion kwa Tolo, kwa Spy na madansa wangu wa kike, lakini sasa hivi ikawa hivyo, hata akipita hivi ni dharau. Kwa ndio hivyo,
Amekuwa ni mtu wa ajabu sana baada ya kujipata. Cause baada ya kujipata hata mawasiliano na mmoja wapo ya watu wa Afro Dancers hayakuwaji au vipi?
hayakuhagi na sidhani kama yatakuaga, kwa kuwa yalikuaga kwa Vani. Kama Vani alikuwa anataka amuoe Dogo Zuu, lakini walipishana kauli kulingana na kauli za Nyago. Ya pia Dogo Zuu mwenyewe akajikuta. Kwa hiyo ndo ikawa hivyo, ila mimi sina naye mawasiliano wala mazoea.
Labda swali kidogo kwa Lilian Queen. Yes, naamini wewe ni mtu ambaye umeishi na Dogo Zuu vya kutosha sana. Labda hapa kabla hujaolewa, kipindi bado upo kazini huko, je, mawasiliano yako wewe na Dogo Zuu yalikuwa ni mazuri au vipi? Au Dogo Zuu alikuwa anawakumbuka baada ya kutoboa au vipi?
Ya mimi niseme tu alikuwa tukumbuka kulingana, si unajua ni kazi. Kama ni kazi alikuwa tutafuta mwenyewe, sio sisi tumtafute. Hamna.
Lakini baada ya kujipata alikuwa ni mtu mwenye kujikutakuta sana au vipi hadi sasa?
Ya niseme tu kujikuta ilikuwepo, ila mbele ya madansa lazima ashuke brother. Kama kawa.
Labda Mr. Grace, swali kidogo kwako mzee baba. Swali kwako kidogo. Ya, baada ya Dogo Zuu kuanza kujikuta sana, wewe kama wewe uliwahi kumuita ukakaa naye chini kujaribu kumuelewesha, mwanangu badilika au vipi nini, kumbuka ulipotoka? Ya, umewahi kufanya hivyo?
Unasemaje?
Nasema hivi baada ya Dogo Zuu kujipata, au sio?
Ndio.
Ukakuta nanili inawezekana kiburi sana, dharau, si unajua pesa pesa nyingi sana. Yes. Labda umewahi kumuita na kumshauria Dogo Zuu, kumbuka ulipotoka, tumetoka mbali, cause kumbuka maisha ambayo tumepitia, tumeaswa sana. Umejaribu kufanya hivyo?
Ya mimi siwezi nikafanya hivyo cha kwanza. Kwa nilisahau juu ukiangalia Dogo Zuu alikuwepo na Feti. Bora hata Feti kidogo naweza nikamfanyia chochote kile. Feti yupo vizuri. Ila Dogo Zuu sidhani kama nitawahi kumuita nimueleweshe hiyo life. Yeye mwenyewe anajua hiyo life. Mama yake mwenyewe anajua hiyo life. Ya sema tu ndo hivyo, hatuna bahati saa zingine kuwa na madensa ambao wanafanya vizuri, ya simama vizuri ya vidumu kama Lilian Queen huyu. Kwao ameingia kwenye maisha ya ndoa. Kwao mara mia nimuongelee Lilian Queen kuliko kumuongelea Dogo Zuu. Kwao ni bora nimuongelee huyu hapa.
Yes.
Maana namshukuru juu tumefanya mambo mengi, mambo mazuri watu waliyaona. Kwao ukifuatilia sana Lilian Queen yupo vizuri. Okay.
Labda ujumbe mmoja kwa Dogo Zuu basi.
Dogo Zuu, jifunze kuishi na watu. Dogo Zuu, kumbuka ambako ulitoka. Ya sema tu ukitaka mtu akuongelee mazuri, mfanyie mazuri, muoneshe mazuri. Kwa kumbuka ulitoka wapi na unaenda wapi. Sawa? Kwa kila msanii akitoboa anakuwa anakumbuka zamani, mimi nilikuwaga hivi. Fulani alinisababishia mimi nitoke mapema ni trend. Kwa na wewe usio na sahau. Japokuwa mimi sijakutoa. Sawa? Mungu ndo atakutoa wewe na amekutoa wewe, lakini mimi nilichangiza kukutoa wewe. Kwa hiyo lazima uwe na shukrani. Kwa siku zote sitowahi kukuongelea mazuri. Sawa? Haitowahi kutokea nimuongelee mazuri. Labda jinafasi mwenyewe aseme Grace Dancer kwa hayo basi nitamwomba sorry, kwa tukae chini tuangalie gisi itakuwa. Maana hii hapa ni sanaa. Sasa hivi hapa tunaimba na kucheza mjue. Kwa mangoma yanakuja mjiandae.
Okay.
Sema tu ndo hivyo, nipanga Lilian Queen naye ashike verse za kuimba kwa ikawa hivyo. Yeah.
Yakatokea kutokea, sio? Yes.
Wauni.
Labda dadangu Lilian Queen, ujumbe mmoja kwa malkia wa muziki hapo.
Malkia nani sasa?
Si Dogo Zuu.
Yaani mimi ukiniambia masuala hivyo ni kama unanichefua brother. Yaani uko na Lilian Queen piece of film 90, masuala ya Dogo Zuu yanatokea wapi?
Wow.
Ni kama unampa brand bro.
Haya, ujumbe mmoja basi kwake.
Kaushia tu. Sina neno kumwambia mimi. Yaani kwanza Dogo Zuu ndo nani? Mimi kama nimejitoa ufahamu hivi sielewi mazingira.
Dogo Zuu kutoka Kirui pale, umfahamu yule mdada.
Sio shida zangu bro. Kamkol mwenyewe sio shida zangu.
Sio. Basi ujumbe mmoja kwa Kirui pale.
Nimemaliza. So Wakirui, sema ujumbe mmoja kwa Sadi TV nimalize kazi. Kwani vipi?
Ah, yes, Lilian.
Tunabishana.
Bwana Lilian anakuambia kwamba akisikiaga mambo ya Dogo Zuu yanakuwa yanamtoshola sana. Alafu anakuambia Dogo Zuu ni nani? Yes, maana Dogo Zuu ni mtu ambaye wameaso wote, lakini baada ya mwenzao kujipata ikawa ndio hivyo, brand nyingi sana, hata salamu yani kutoka yani inakuwa kama vile salamu inalipiwa, alafu salamu ni for free. Yeye ana yes. Ukikumbuka kuna ngoma fulani ambayo Feko Madan aliimba, alikwambia kwamba salamu ni muhimu. Yes, salimia watu mbeleni unaweza ukaanguka. Ukiwapita watu afu mbeleni ukaanguka pale itakuwa ni vigumu watu kusave. Yes. Kumbuka ulipotoka. Ni ujumbe wa Grace Dancer kutoka kwa wana Afro Music, Afro, yes. Afro Dancers Music, yes, ambao wanafaa vizuri hapa nyumbani kwetu. Na ukiangalia kwa magrupu ambayo yameanza kupambana na kuwaso mapema sana. Na hisi ilikuwa ni Afro pamoja na grupu gani lile la Baba Kaila lile.
The superstar.
The Superstar, yes, akina Afande Piano wamekuja hapa nyuma nyuma, sema bahati nzuri wamekutana kutana na upepo ukawakimbizia hivyo wakaingia kwenye mfumo. Lakini ili grupu hapa bana ni grupu mama ambalo limewatengeneza wasanii wengi sana. Labda kwa wasanii ambao umewahi kuwatengeneza ambao wamekuja kuwa wadensa wakubwa hapa, unahisi nani akiwemo?
Ya ni wasanii wengi kama huyo Afande Piano huyo. Ya.
Mlea wewe.
Nimemlea mimi, nimemtoa mimi. Ya.
Hivi uliwahi kudensi na Afande Piano kipindi hicho bado mpo kwenye grupu moja?
Mimi inawezekana tulikuwa fanya tu zoezi, ila kwenye kazi ya muziki ikija eti tushoot video amna, sikuwahi kufanya naye kabisa.
Yes. Uwezo wake ulikuwa bado hujakuwa vizuri, eh?
Amna.
Ulikuwa bado upo down sana.
Si unajua tena mimi wa kike.
Kwa watazamaji na mashabiki wako ambao wanakutazama kupitia media ya Sadi TV.
Mimi niseme tu napenda sana.
Okay.
Sasa hivi Lilian Queen nimekuwa namzoea, sijui Lilian Queen ni dancer nini 1 2 3, sipo tena huko. Sasa hivi mimi ni mwanandoa, kwa heshima zangu ziwepo. Tukikutana barabarani inabidi heshima ya mwanandoa iwepo.
Okay.
Masuala kusema sijui Lilian Queen si ndio ule dancer, masuala hivyo mimi sitaki. Tuheshimiane kabisa, sitaki mniharibishie CV sasa hivi, sitaki.
Ni mke wa
Wabadi kama badi, si unajua tena moja mbili tatu.
badi kama badi. Yes. Asi, hebu wage basi Grace.
Ya niseme tu tumeshukuru sana kwa watazamaji kutusikiliza. Kwa hiyo asanteni sana mwe wa kwanza kusubscribe channel yetu ya Sadi TV. Pia nina channel yangu ya Grace Dancer. Naanza kazi siku hizi kuimba na kudensi. Kwa hiyo bila kusahau kuwa support yenu ni ya muhimu sana. Ya huyu ni Lilian Queen, dancer wetu, dancer wangu mimi. Kwa hiyo sasa hivi ameingia kwenye masuala ya ndoa. Kwa hiyo ni vizuri sana na kuja kumcheki, kumsabai. Asanteni sana, maana wengi walikuwa wanajiuliza yule dada aliendaga wapi, sijui Lilian Queen ya aliendaga wapi. Kwa hiyo ndio huyu hapa nimemleta kwenu ili muone kama tuna upendo, tunaishi na upendo ndani mwetu. Kwa hiyo ni hivyo tu, nawashukuru.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.